Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin, nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa taba thara yawmiddin, amma ba'd. Wazee wangu na ndugu zangu, thuluthi mbili tumemaliza na tumeingia thuluthi ya mwisho. Mbele zetu ni masiku machache mengine yaliyobaki, tutamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masuala ambayo ingependa tujiulize nafsi zetu sote, ndiyo thuluthi mbili imepita, lakini athari gani imebaki katika nafsi zetu? Yani kila mmoja akae na nafsi yake aangalie ni mabadiliko gani yamepatikana katika hizi thuluthi mbili zilizopita. Ikiwa hakuna mabadiliko yoyote yaliyopatikana kwa kupita hizi thuluthi mbili, ni majuto kwa mwanadamu kwamba thuluthi mbili za Ramadhani imepita na hakuna mabadiliko yoyote yamepatikana katika nafsi yake. Hahisi ladha ya ile ibada anayoifanya, wala hana hamu ya kuendelea na ibada. Kuna mambo ambayo ulama wa nafsi ya mwanadamu wameyakusanya kwa unwani muinati taabud, mambo yenye kumsaidia mwanadamu kuendelea na kufanya ibada, kutokatika na ibada. Hiki ni kitabu kimeandikwa na mwanachuoni wa Yemen, Dr. Faisal al-Ba'dani. Amekusanya katika aliyoyakusanya zaidi ya nukta 200 alozitaja yeye kwamba hizi zaweza kumsaidia mwanadamu akizifikiria sana, zikamsaidia asikatike na ibada, bal awe ni mtu atapenda kufanya ibada. Jambo la kwanza alilolitaja ni kwa mwanadamu yatakikana akifanya ibada yoyote, mwisho wa ile ibada yenyewe ajiulize, siku yangu hii ibada nilizozifanya kutwa mzima nimezifanya kwa ubora zaidi au vipi? Kwa sababu hapa tumekuja kufanywa mtihani, si wa kufanya amali tu. Lau ingekuwa ni kufanya amali lingekuwa jambo rahisi, lakini ayyukum ahsanu amala, nani atafanya amali zilizo bora zaidi? Sasa ikiwa ni ahsanu amala, ni kwamba wewe kila unapofanya ile amali yataka ujiulize, je, amali yangu hii ni mzuri sana? Yani ni amali niliyoifanya yenye sifa ya kutajwa kwamba hii amali ni mzuri sana?
Mizani yake ni nini? Vipi utajua kwamba hii amal ni mzuri sana au si mzuri sana katika utendaji wako? Umetenda amali ndiyo, lakini je, hii amali yenyewe uliyoifanya ni mzuri sana au ni amali tu umefanya? Ikiwa ni saumu, ikiwa ni swala, ikiwa ni kukaa kusoma Qur'ani, ikiwa ni kuhudhuria majalisi dhikri, lote lile unalolifanya, yataka uwe na vipimo, uwe na vipimo maalum nafsi yako kabla ya kuingia katika ile ibada, na ndani ya ile ibada, na baada ya kumaliza ile ibada. Kabla ukiingia katika ile ibada, maandalizi yako yalikuwa vipi? Tizame Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, wakati wa tawadha uso wake unabadilika, uso wake anabadilika. Watu wanamuuliza, mbona uso wako unabadilika wakati wewe unatawadha? Asema, hamujui nenda kusimama kumwelekea nani. Yani yale maandalizi yake kuingia katika ile ibada yenyewe, ameingia na hofu ya kuogopa aenda kumwelekea Mwenyezi Mungu. Amwelekea Mwenyezi Mungu kivipi? Sasa hizi sala zetu za lepua lepua na funga zetu hizi za Allahul musta'an, Mungu ndiye anayejua. Yataka wewe ujiulize, ulipoingia katika swala uliingia na hofu kiasi gani kwamba ile swala yako Mungu ataitakabali au haitatakabaliwa, au ile somo yako ya kutwa mzima Mungu ataikubali au hataikubali. Hofu yako ilikuwa ni kiasi gani? Kiasi ya hofu unaokuwa nayo ukiingia ndani ya ile ibada, kiasi ya hofu yako unaokuwa nayo anakuingia katika ile ibada, ile hofu unaokuwa nayo ndiyo alama ya kuonesha kwamba ile ibada yako unaoifanya italeta mabadiliko katika nafsi yako. Lakini ukiwa umeingia tu wewe katika ibada mpaka umemaliza ile ibada yenyewe, hakuna question mark ambayo umejiwekea nafsi yako, yani hakuna suala wewe umejiuliza, ndiyo mimi nimetekeleza, ndiyo nimefunga kutwa mzima, lakini athari yake ile saumu yangu, ndiyo nimeswali, athari yake ile swala yangu ni ipi? Haya ndio masuala atakana mtu ajiulize mwenyewe, na mwanadamu ndiye anayejijua nafsi yake, lakini ni masala muhimu sana mtu akiwa ataka ile ibada yake anayoifanya iwe itakuwa na athari katika kumbadilisha na kumkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiingia umeingia kivipi, na ukimaliza sio umemaliza tu haraka haraka unatoka. Angalia ile istighfari unaoileta baada ya kutoa salamu, sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wewe watoka kufanya ibada, ile istighfari ya nini ulioileta? Asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba ile istighfari unaoileta ni kwa sababu ya yale mapungufu yako yalopatikana katika ile ibada yako uliyoifanya. Yani wewe unaleta istighfar kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lakini mpaka ile fikra yako kutoka mwanzo ulipoingia kwenye ile ibada mpaka ulipomaliza, ile fikra yako iko kwenye ile ibada kwamba itatakabaliwa au mimi ni kutia tiki. Maana kuna mtu anaswali kwa kutia tiki. Umeswali dhuhuri, alhamdulillah naswali dhuhuri. Umeswali alasiri, alhamdulillah nimeswali alasiri. Uliswali alfajiri, naam niliswali alfajiri. Lakini je, Alfajiri yako na dhuhuri yako na alasiri yako kuna tofauti gani katika kila ile swala ulioiswali? Na funga yako pia kutoka ulipoanza mpaka leo. Yaani kila siku yatakikana wewe uwe waitafuta ile nembo ambayo yatakikana iwe nayo, ahsanu amala. Kaida hii tuwe nayo katika fikra zetu, kwamba wewe katika kutenda kwako hutaki kutenda tu, wataka kutenda iwe umetenda vizuri. Sasa lazima uwe wakerwa kwanza na kule kutenda kwako, watenda tu au wataka kutenda vizuri? Sijui kama tumefahamiana hapa. Hii nukta imefahamika vizuri? Wewe wafanya amal ili uhesabiwe umeifanya umemaliza tu, au waifanya iwe uingie katika fungu ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu nyinyi atakuwa ameifanya amali kwa ubora zaidi. Sasa wewe yataka hili iwe kwenye fikra yako unapotekeleza ile amali, kwamba mimi ndio natekeleza hii ibada, lakini naitekeleza kwa msingi gani? Kwa msingi wa kwamba niifanye kwa uzuri zaidi au niifanye nimalize hisabu. Sasa hii ndio kazi ambayo yataka iwepo katika ibada zetu. Yaani wewe kila unalolitekeleza uhakikishe kwamba nimelitekeleza kwa njia iliyo bora zaidi. Yaani asubuhi yako na dhuhuri yako zisiwe sawa. Kama asubuhi yako ulipoitia katika mizani ulipata 50 katika 100 au 40 katika 100, adhuhuri yako iende juu zaidi, alasiri yako iende juu zaidi, magharibi yako, katika kule kufikia ile percentage ya ubora wa utendaji wa ibada yenyewe. Katika amil yenye kumfanya mwanadamu awe atapenda kuendelea na kufanya ibada, katika amili muhimu ni tajdidi ya nia yake mara kwa mara, kufanya upya wa nia yake, nia ya kutekeleza ile ibada yako, watekeleza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile shawaghil, yale mambo ambayo yashughulisha akili yako wakati unapoingia ndani ya ibada, yataka ufanye bidii uyaondoshe yale. Make unaposema wewe kwamba wewe waifanya hii ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye awe mwenye kutukuzwa katika ile ibada peke yake. Zile shawaghili nyingine, mambo mengine yakija kukushughulisha ndani ya ile ibada, itakuwa kuna kasoro katika utekelezaji wenyewe. Make vipi wewe unamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha mambo mengine madogo madogo ambayo hayana maana yawe yatakuja kukushughulisha wewe kwenye ibada yako? Yaani wewe umeingia ndani ya ibada, wafanya ibada, badala ile tafkira yako iwe ni kufikiria adhamatullahi Subhanahu wa Ta'ala, utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utendakazi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wewe kuweko na mambo mengine yatakutoa katika ile ibada ya kushughulishe kiasi cha kuwa hata ukiulizwa kwenye sala za jahari zile, Kwamba imamu katika rakaa ya kwanza baada ya kusoma surat al-Fatiha alisoma sura gani? Leo utafanya mtihani huo kwenye msikiti baada ya swala tu, kimalizika swala, muulize rakaa ya kwanza imamu baada ya surat al-Fatiha alisoma sura gani? Uangalie vioja, ni wangapi watajua kwamba baada ya Fatiha alisoma sura fulani? Kwa sababu yeye yupo ndani ya sala, ule mwili wake uko ndani ya sala, ile bodi yake, ule mwili wenyewe uko ndani ya ile sala, ule mwili wake uko ndani ya saumu, lakini fikra zake na moyo wake ambao ndio unataka kufanywa ilaji kwa ile dawa, ile ibada unayofanya ndio dawa ya kusilihisha yale yaliyoko ndani ya moyo wake, haiko kwenye ile ibada yenyewe. Na ushahidi ni huo. Wewe leo utawafanyia watu ikhtibari ndogo tu, wakimaliza swala, mfano umuulize mtu kwamba raka ya kwanza imamu baada ya surati al-Fatiha alisoma sura gani, na yeye atoka kwenye ile swala, watakaoweza kujibu ni wachache. Kwa nini kuwa ni wachache? Tena kama watapatikana hao wachache wa kujua, wa kuweza kujibu, wengine wote wamekwenda wapi? Ni kwa hizi ibada zetu tunazozifanya zina mapungufu, tunahitaji kuzirakibisha ili ziwe ni ibada zitakuwa na athari ndani ya nafsi zetu, zitaleta mabadiliko ndani ya nafsi zetu, zitatufanya sisi tunapomaliza ile ibada. Kwa nini mtu anakuwa na haraka, amemaliza swala tu, hata zile adhkari hana time nazo, huyo amechupuka, kwa sababu yeye kazi yake kutaka kutia tik. Wangapi wanaojiuliza baada ya ile swala akimaliza, au baada ya saumu pale yuwafungua, akajiuliza kutwa mzima, saumu yangu, swala zangu, kusoma kwangu kwa Qur'ani, adhkari zangu nilizozileta, istighfari nilizozileta, zimebakisha athari kiasi gani? Ile gauge ya imani imekuwa kiasi gani? Ile hofu yako ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeongezeka kiasi gani? Haya ndio masala ambayo yatakikana kila mmoja wetu anapotekeleza ibada, mwisho wa ile ibada ajiulize masuala haya: kumebakia nini? Ibada ndio nimeitekeleza, lakini kwenye nafsi yangu imebakia kitu gani? Ndipo pale Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alikuwa haingii katika swala amalize ile swala, bal alikuwa akiingia katika swala utulivu wa nafsi yake anaipata ndani ya swala. Akiambia arihna ya Bilal, yani Bilali kimu swala tupate kuingia kwenye raha. Yani ile ibada kwake yeye ni raha. Mpaka ibada iwe hivyo ndio itakuwa ibada yako imesihi. Lakini ikiwa ibada yako huna raha katika ile ibada yenyewe, bado itakuwa ibada yako ni hizi za kulepua lepua tu. Ikiwa wewe uhisi ladha ya ile ibada unayoifanya, yani ukiingia katika swala watamani ule imamu aendelee kusoma sura ndefu. Unapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhani hutaki umalizike. Unaposhika kitabu cha Mwenyezi Mungu kusoma Qur'ani hutaki kukiacha. Unapokaa khalwa na nafsi yako kumtaja Mwenyezi Mungu hutaki kuondoka. Ile ladha unayoipata katika ile ibada ndiyo ishara ya kwamba wewe ibada yako unayoifanya imeleta natija katika nafsi yako. Katika mambo ambayo yenye kumsaidia mwanadamu ili ibada yake Iwe itakuwa na atapenda, ni mambo yatamsaidia yeye kufanya ibada, ni kule kufikiria mwanadamu neema za Mwenyezi Mungu kwake yeye. Yani wewe kila ukifikiria neema za Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema nyingi. Hata hizi ibada zenyewe ambaye amekuamrisha ni neema kwako wewe. Lakini kwa mtu gani? Kwa mtu gani? Kwa yule mtu ambaye anafikiria ile ibada unazozifanya ni neema pia kwako wewe, kwa sababu wewe pasina kufanya ibada huna ubinadamu kitu. Ubinadamu wa mwanadamu kukamilika ni mwanadamu kuwa afanya ibada. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Kwa hivyo ukiwa humtaji Mwenyezi Mungu utakuwa na nini? Utakuwa na qalaq, utakuwa ni mtu una dhiki, utakuwa ni mtu una tabu, utakuwa ni mtu una mateso saa zote, tensions katika akili yako na moyo wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kutomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukaona sisi leo kila unayemuuliza hukwambia yeye yuko mbioni, lakini hakuna anayesema jamaa, nimekwenda mbio, nimefika, alhamdulillah leo nimefika. Kwa nini? Waman a'rada an dhikri, mwenye kufanya i'rad na dhikrullah subhanahu wa ta'ala hafiki. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeye atakuwa na maisha ya dhiki siku zote. Kwa hivyo taamuli ni'amillah, mwanadamu kuzifikiria zile neema za Mwenyezi Mungu, atakuwa akifanya ile ibada, afanya bidii yeye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile neema zake nyingi ambazo mwanadamu hawezi hata akazihisabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ukifanywa ihsani na binadamu, binadamu akakufanyia ihsani, binadamu akakufanyia ihsani, kila ukimwona wakumbuka nini? Wakumbuka nini? Ihsani yake ni moja tu alokufanyia binadamu. Kwa nini hutizami neema za Mwenyezi Mungu nyingi kwako wewe zikakufanya wewe saa zote kumkumbuka Mwenyezi Mungu? Mwanadamu akufanyia ihsani siku moja, na kila ukimwona na kila unayemwona yule bwana simsahau mimi. Humsahau kwa nini? Siku moja alinikuta njiani bwana na shida, nikamweleza, hata hakuniuliza masuala mengi, akanisaidia bwana. Mimi siwezi kusahau ihsani yake. Wema mmoja huwezi kuusahau. Mbona wasahau neema za Mwenyezi Mungu kuwa nyingi? Mbona wasahau neema za Mwenyezi Mungu kuwa nyingi wewe mwanadamu? Wema wa mwanadamu wa siku moja huusahau wewe. Wapita ukimtangazia, pengine mwenye hata hakutaka kamwe kutajwa wala kuambiwa watu, na pengine hakukataze kamwe, bwana usinitaje. Lakini wewe kwamba umefanywa ihsani, wataka kumfanya kila mtu ajue kwamba yule amekufanyia ihsani. Lakini kaifa bijabbari samawati wal ardh? Jamaa, yataka tufikirieni kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala, wewe mzima ni neema za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ile tashrii ya Mwenyezi Mungu yote ni ya kukulinda wewe mwanadamu, ni neema kwako wewe, kwa sababu huwezi ukanionyesha katika tashrii ya Mwenyezi Mungu kuna jambo umekatazwa ni zuri kwako wewe. Huwezi kunionyesha hata mmoja kusema hili mbona mmekatazwa na ni zuri. Hakuna. Kila uliokatazwa ni madhara kwako wewe.
na kila ulioamrishwa ni khairi kwako wewe, lakini wasahau neema hizi. Kwa nini? Kwa sababu ya ghafla, kuishi ghafla, wewe kughafilika, kwa sababu zile neema unazo. Angalia anayeikosa ile neema. Kitaka kutambua neema za Mwenyezi Mungu, waangalie wale ambao wamenyimwa, sio zote, moja tu katika neema za Mwenyezi Mungu, ndio utatambua wewe. Ukiwa wewe watembea sawa sawa, mwangalie yule ambaye hawezi kutembea sawa sawa, utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ile. Kwa hivyo neema za Mwenyezi Mungu ni moja katika amil yenye kumfanya mwanadamu apende kufanya ibada, si kufanya ibada. Wajua kuna kufanya ibada, kuna na kupenda kufanya ibada. Hivi vitu viwili tofauti. Yule anayependa kufanya ibada huwa anafanya hubban, hafanyi kumaliza, hafanyi kutia hisabu kwamba nimemaliza kuifanya ile ibada. Yeye anaifanya hubban. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza, walladhina amanu ashaddu hubban linini? Lillah. Walladhina amanu, na wale ambao imani yao imekuwa na nguvu katika nyoyo zao, ashaddu hubban lillah, wanampenda sana Mwenyezi Mungu. Kwa nini wampende Mwenyezi Mungu? Kwa sababu wameangalia zile neema za Mwenyezi Mungu, wakaona kwamba hawana njia hata moja za zile ibada zao wanazozifanya na juhudi zao kuwa zimeingia katika mizani ya kufikia usawa wa neema waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakampenda Mwenyezi Mungu, wakawa saa zote wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake. Saa zote yeye asema alhamdulillah, alhamdulillah kwa neema aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala zilivyo nyingi kwako wewe. Lakini mpaka kuwe na imani amik na kuwe na tafkir salim ya kuziangalia zile ni'amillahi Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo yenye kumsaidia mwanadamu kukithirisha kupenda kufanya ibada ni mwanadamu kutaka usaidizi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Sheikh al-Islam asema kwamba mwanadamu maisha yake yako kwenye mambo mawili, baina al-inqiyad wal-isti'ana. Asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwamba zile haraka za mwanadamu zote ni mambo mawili tu, al-isti'ana, kutaka usaidizi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal-inqiyad, na kufuata, kutii. Ndio Uislamu wote Sheikh al-Islam amefanya talkhis katika mambo mangapi? Mawili. Al-inqiyad, kutii zile amri za Mwenyezi Mungu, hubban wa talabil auna min Allah Subhanahu wa Ta'ala, watafuta usaidizi saa zote kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe taufiki katika kuyafanya yale yanayotakikana uyafanye. Kwa hivyo utaka usaidizi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa zote, baina al-inqiyad wal-isti'ana. Hii ni kaida nyingine yataka mwanadamu saa zote awe anaifikiria kwamba mimi katika kufanya taa nataka usaidizi wa Mwenyezi Mungu. Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma inni, ya Rab, nisaidia ala dhikrika, katika kukutaja, wa shukrika, na kukushukuru, wa husni ibadatika. Ile kaida ya kwanza tusema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hata kule kufanya ahsanu amala, wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusaidie ili ile amali uifanye kwa uzuri. Allahu akbar, Allahu akbar. Mwanadamu akifikiria maneno haya kwamba yeye atafuta auni min Allah subhanahu wa ta'ala, atafuta usaidizi kwa Mwenyezi Mungu katika kutekeleza ile ibada yenyewe, sio kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zako, watafuta usaidizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akusahilishie wewe kumtaja na kumshukuru na kufanya uzuri wa ibada zako. Ndio Mtume salawatullahi wasalamu alayhi katika dua ambazo alikuwa akikithirisha akiomba thabat kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. E mwenye kuzizungua nyoyo, thibitisha moyo wangu katika dini yako. Kwa hivyo wewe wahitaji usaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa zote. Uwe hili latakaliweko kwenye akili yako kwamba ile ibada unayoifanya wataka usaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapa ndani kuna shida ya nafsi yako. Wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu. Ile mujahadatu nafs, kupambana na nafsi yako mpaka kuizoeza ile taa, yani iwe dhalili katika kutekeleza na ipende kutekeleza zile taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si jambo rahisi. Sikia mmoja katika ulama wa salaf, Ibn al-Qayyim anamtaja katika Madariji Salikin, asema amekaa katika kupambana na nafsi yake, yani kuifanyia kazi ile nafsi ili inyoke katika mstari wa sawa. Asema aktharu min 30 sana, zaidi ya miaka 30 apambana na nafsi yake, ile nafsi yake iwe itatii, itakuwa na ufuasi wa kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka 30. Mimi na wewe tuna hata dakika 30 ya kufanya kazi hiyo? Miaka 30 mtu apambana na nafsi yake. Tujiulize mimi na wewe tunao angalau dakika 30 kukaa kuona kwamba nafsi zetu ziko vipi? Sisi tuko mbioni tu, tuko mbioni. Lakini ukikaa ukafikiria kwamba mimi kuna kazi yataka niifanye, mujahadatu nafsi, kupambana na nafsi yangu. Wallahi mtu akijishughulisha na nafsi yake hana time ya kuona aibu za watu wengine, hana time ya kuona kasoro za watu wengine. Mtu akipambana na nafsi yake kisawa sawa, kutaka kuinyosha ile nafsi yake inyoke katika taa, ibaki katika siratan mustaqima, njia iliyonyoka anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huna time na upuzi, utakuwa huna time na mambo ya upuzi, huna time ya kuangalia kasoro za watu wengine na aibu za watu wengine, kwa sababu mwenye kujishughulisha na aibu za nafsi yake anatosheka, hana time ya kuangalia aibu za watu wengine. Lakini maal asaf sisi tumezisahau nafsi zetu, ibada zetu tunazozifanya hatujiulizi. Yani ni wangapi wakimaliza swala ajiuliza hii swala yangu kweli imetakabaliwa au haikutakabaliwa? Ni wangapi? Kila mmoja ajiulize nafsi yake. Wewe ukimaliza swala umewahi siku moja ukajiuliza hii swala nina swali kweli, lakini Mungu ameitakabali hii swala yangu? Ukimaliza kufunga pale magharibi pale, ukisha kufungwa madhini, umewahi siku moja ukajiuliza kweli hii somo yangu Mungu ameitakabali mimi? Umewahi kujiuliza maswala kama haya? Kwa nini? Kwa nini hukujajiuliza? Kwa sababu wewe umechukua for granted kwamba madamu mmefunga basi ishatakabaliwa, Maadamu mmeswali basi ishatakabaliwa. La ya Sheikh, yataka kila ukifanya ibada ujiulize masuala haya mazito, kwamba hii ibada ninayoitekeleza kiasi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitakabali ibada yangu. Maana ndiko wewe sasa, kwa nini hujishughulishi nafsi na nafsi yako ukainyosha? Kwa sababu hujiulizi haya masala nyeti kabisa, masala mazito. Sisi twalepoa lepoa tu, funga lepua, sala lepua, kusoma Qur'ani kwetu kulepua. Hata tukihudhuria kwenye majalisi ya wadhi ni kiasi ya ushabiki shabiki tu. Tukimaliza, leo maneno kwa mazuri. Katika hayo mazuri umeyachukua mangapi wewe? Leo ilikuwa boring darsa leo. Ima ni boring au ilikuwa emotion au ilikuwa, lakini faida gani umeondoka nayo? Ndio swali langu ambalo mimi nauliza, kwa sababu sasa tuko kwenye ibada hapa. Majalisi dhikr ni ibada. Ukimaliza hapa umeondoka na nini? Natija gani umeondoka nayo? Hili ndilo swala mimi nataka kila ukifanya ibada unayoifanya, yoyote ibada unayoifanya, ukimaliza ujiulize, kumepatikana athari gani katika nafsi yangu baada ya mimi kuitekeleza hii ibada niliyoifanya? Ndio mmoja akasema katika wanazuoni wa ilmu tazkiya, ilmu nafs, asema mtu akisimama katika ile swala, akitaka ile swala yake isihi na itakabaliwe na Mwenyezi Mungu, akiingia kwenye ile sala aingie kwa nia kwamba hii ndio swala yake ya mwisho, hatoswali tena nyingine. Aage kabisa ile dunia kwamba mimi naingia katika ibada hii, kimaliza hii ndio swala yangu ya mwisho, huenda sitopata tena fursa mimi ya kuswali mara nyingine. Na anaposimama afanye istihdhar, kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, kufanywa hisabu siku ya Kiyama. Sasa wewe umesimama katika swala kwamba hii ni swala yako ya mwisho utakayoswali, hutoswali tena pengine. Ndani ya moyo wako umetia nia hiyo, umejikumbusha hilo, umejikumbusha kuondoka katika hii dunia. Isitoshe umefanya istihdhari kwamba kule kusimama kwako kama kusimama siku ya hisabu. Itakuwa ni swala ya kimatezo hiyo? Na waulizeni nyinyi, hiyo itakuwa swala ya matezo? Swala wewe umeingia kule kuingia Allahu Akbar, ni huku ndani huenda ya Rabbi, hii ndio swala yangu ya mwisho, mimi sitopata tena fursa nyingine ya kukuabudu, hii ndio swala yangu ya mwisho. Utaiswali kivipi? Kwa khushu', hudhurul qalb. Mtume alikuwa akisikiwa akisoma Qur'ani, azizun ka azizil mirjali, mvumo kama mvumo wa vile chungu ambacho kinachokota anaposoma Qur'ani katika swala. Na iwe waona kama utasimamishwa kwenye ardhi ya mahshari ya hisabu. Swala zetu zimefika hapo? Naulizeni, swala zetu zimefika hapo? Angalau thuluthi yake. Kama haifiki hapo, angalau thuluthi yake. Tukitoka tukiswali magharibi leo, tuiswali vingine, tusiswali ile ya kawaida. Leo sala ya magharibi ya leo, kila mmoja wetu aliyokuwa hapa akiswali magharibi leo asali kivingine, aswali kwa huenda hii magharibi yangu ndio magharibi ya mwisho katika dunia hii. Na nimesema Allahu Akbar, kwa hivyo vingine vyote ni vidogo. Tumesema Allahu Akbar, kwa Kwa hivyo vingine vyote ni vidogo, Allahu ni akbar. Kwa hivyo ikiwa Allahu akbar, vile vidogo visije kukushughulisha nafsi yako, visije kukuletea tashwishi. Maana wengine Allahu akbar, hisabu nyingi tu, hisabu nyingi, si sababu alete ingekuwa ni hisabu moja atamaliza arudi tena katika ile sala. Akiingia kwenye hizo hisabu ndio ameingia kwenye hisabu ile Allahu akbar. Akiingia kwenye hisabu ndio ameingia kwenye hisabu. Sasa tukaribia karibu na Idi, hisabu za kuangaliwa. Je, nimepata watoto wamewapatia nguo vitambara angalau vitambara vya Idi? Yuko ndani ya swala huyo, yuwasali huyo. Haya, watoto mmewapatia, bibie naye ameridhika, yuko ndani ya swala, yuwasali na amesema Allahu akbar. Yuwafanya hisabu za Idi, yuwafanya hisabu za watoto, yuwafanya hisabu, Allahu musta'an. Kwa hivyo lazima tuzingatie. Na wale talabati ilmi nawaambia hiki kitabu uzuri huyu shekhe amekiweka katika PDF, yani kipo katika mitandao tu. Wale tulabi ilmu wanaosoma kwa lugha ya Kiarabu nawaambia wakitafute hiki kitabu Muinat Ta'abbud, Muinat Ta'abbud, mambo yenye kumsaidia mwanadamu kufanya ibada. Muinat Ta'abbud, yani ametaja karibu mambo 200 ya Sheikh, Mwenyezi Mungu amjaze khairi, zaidi ya mambo 200. Mimi nadondoa tu baadhi ya yale ambayo yaona yatakwenda na uwezo wetu na ufahamu wetu, lakini tulabi ilmu wenyewe wanajijua, kila mmoja akitafute, kipo katika mtandao Muinati Ta'abbud, Dr. Faisal Al-Ba'dani, hata ukiingia katika Google utakipata Muinati Ta'abbud, mambo yenye kumsaidia mwanadamu kufanya ibada zikafanyika. Aishi baina al-khawf war-raja, daiman yataka aishi katika mambo yenye kumsaidia ni aishi baina al-khawf war-raja, baina ya hofu kwamba hizi amali zake anazozifanya zina matata, na huku ataraji rehma ya Mwenyezi Mungu kwamba rahmatullahi wasi'a, Mwenyezi Mungu. Sasa hii ndio tawazun, yani balance. Unaogopa na unataraji rehma za Mwenyezi Mungu. Sasa kwa kule kuogopa utazifanya zile amali kila mara utairakibisha, yani kila unapoingia katika ibada utafanya bidii kwamba kwa nini ibada yangu isiwe mzuri. Maki kule tumesema kaida ile muhimu tubaki nayo, nataka tuondoke nayo leo. Ahsanu ayyukum ahsanu amala, hii taka tuondoke nayo leo katika kaida tuondoke nayo ni kwamba mimi sitakikani kufanya amali tu, nataka nifanye amali kwa uzuri sana. Kwa hivyo kila ukitaka kufanya ibada ujiulize, naifanya kwa uzuri sana? Hii kaida isitoke. Angalau leo tukiondoka tumeondoka na kaida hii, itatusaidia, ni drive, itatusaidia katika kurakibisha saumu zetu, sala zetu, kusoma kwetu kwa Qur'ani, kukaa kuizingatia Qur'ani itatusaidia, sababu wewe wataka kufanya uzuri. Sisi kushindana mashindano yetu ni mashindano ayyukum ahsanu amala, si aktharu amala, ahsan amala. Katika muinat ni dawam, kudumu mwanadamu katika kufanya amal, kudumu. Khairul a'mal adwamuha wa in qalla, ni bora uwe una amali moja unaifanya ukadumu nayo. Mfano katika suna ambazo watu wetu wengi wetu Ahnafi ndio masha Allah, suna hii wao wametushinda. Yani hata mtu kama ni mvivu akishakumaliza salata al-isha husali witri yake kabisa mapema, lakini haati witri. Sisi witri hata raka moja hatakikani mtu alale pasina kuwa ameswali witri. Ima uswali mapema kama ni wale jamaa ambao akishakupanda kwenye kitanda mpaka mwadhini wa alfajiri, au uiswali katika thuluthi ya mwisho ikiwa wewe ni katika wale wenye kufanya qiyamul layli, katika watu wema wale kanu qalilan min al-layli ma yahjauna wa bil ashari hum yastaghfirun, yani wale watu ambao wakati wa sahar, wakati wa kula daku wanaamka. Ima witri uisali mapema au uisali kwa kuchelewesha, lakini hatakikani Muislamu ni wangapi wadumu na witri hata kama raka moja? Ni wangapi sisi tulioko hapa, ni wangapi wanaodumu kusali witri? Wakati Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ni suna hii hakuiacha katika hadhari wala katika safar. Ni wangapi tunadumu nayo? Sasa kudumu na amali ya khairi, hata kama ni ndogo unaifanya, lakini udumu nayo ni bora ile amali utakaodumu kuifanya kwa kuendelea kuliko amali uifanye siku moja kisha ikatike. Kwa hivyo istimrariyatul amal ni katika mambo yenye kumsaidia mwanadamu katika taabud, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yataka wewe saa zote uwe ni mtu wa kujikumbusha ile amali yako unaoifanya, hata kama ni moja, lakini uwe na unadumu nayo. Usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Umefanya bidii katika kufanya tahsini ile amali yako, waona bado haijafikia, hujaridhishwa nayo, yani wewe wafanya bidii lakini hujaridhika. Usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, endelea, fanya bidii. Adhuhuri ulikuwa 50 katika 100, alasiri umepata 60, magharibi upate 70, isha upate 80, alfajiri ukiamka bado endelea kufanya tahsin. Yani wewe waifanya ile ibada kisha wajipa percentage wewe mwenyewe, wajipa daraja wewe mwenyewe. Swala yangu hii niliyoiswali ni ngapi katika 100 ya hudhuri ya ule moyo wangu ulikuwa hadhiri kiasi gani? Funga yangu nimeifunga kutoka wakati wa daku mpaka magharibi, kiasi gani mimi nilikuwa ninao ile shuuru kwamba mimi niko katika ibada ya kufunga? Haya ndio, huku ndiko wewe kujitia kwenye mizani. Yani ile nisba unayoipata ya hudhuri katika ibada yako, sawa iwe ni funga, sawa iwe ni swala, sawa iwe ni dhikrullah, sawa iwe ni kusoma Qur'ani, sawa jambo lolote, ile ule moyo wako kuwa hadhiri katika ile ibada ni kiasi gani? Kiasi unaoipata ndiyo percentage ya kufaulu kwako. Sasa kila ukipata percentage iko chini, wewe ni kufanya bidii, ufanyeje? Ufanyeje? Uipande. Wewe umeona mfano asubuhi ulipomaliza ukiangalia umepata ni 25 tu katika 100. Sema basi adhuhuri kazi ipo. Adhuhuri ukimaliza ukikaa nimepata 50 katika 100, bado kazi ipo. Alasiri kija nimepata 60 katika 100, bado kazi ipo. Sasa wewe saa zote ni kuangalia nisba unaoipata katika taabudi yako, ndizo ibada zenye kuleta mabadiliko kwa wanadamu. Wastainu bisabri wassala. Angalia imetajwa kusubiri kisha ikatajwa sala. Wastainu bisabr, katika amili muhimu yenye kumsaidia mwanadamu kule kutaabad, kuwa ni mtu mwenye kufanya ibada, ni lazima uwe na subra katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Uwe na kusubiri katika taa. Yani ile taa yenyewe, ile ibada yenyewe unaifanya, ukiifanya hizi za kulepua haina athari yoyote wala hutohisi. Lakini ikiwa ni ibada ya kujifanyia murakaba, kujiangalia na kujifanyia hisabu, wapi nimefaulu, wapi nimefeli, hii ataka subra ya hali ya juu kabisa, Sheikh. Lakini kama hizi lepua lepua, hata kwa sababu wewe huoni kwamba kuna makosa yote umefanya. Lakini ikiwa ya kuiangalia, kumonitor, una monitoring system, unajiangalia kiasi gani nimefaulu katika ibada yenyewe, lazima kutakuwa na kazi kubwa sana, na lazima kuwe na balance. Maanake baadhi ya watu hufanya ghuluu katika muinat ni wasatia, mwanadamu awe ni mtu wasat. Ndipo wale walikuja wakauliza ibada ya Mtume salawatullah salatu wassalam alayhi, wakaiona ibada ya Mtume mbona ni ndogo hivi? Mmoja akasema nitafunga siku zote, yani saumu za sunna. Mwingine akasema nitaswali usiku wote. Mwingine akasema balaa zote si hawa wanawake, sitaki kuoa mimi, sitaki kuletea mabalaa zao. Mtume akamwambia njoni, ala rislikum, njoni nyinyi, hebu njoni. Mtume yuko ndani anasikia wale wanavyosema, maana waliwauliza ahli zake, walipoelezwa ibada za Mtume wakaona ibada chache sana hizi. Kwa hivyo sisi tufanyeje? Sisi tufanye nyingi kumshinda Mtume. Mtume akamwambia njoni, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu kuwashinda, namuogopa Mwenyezi Mungu kuwashinda, lakini mimi saumu za suna jamaa, msije mkatoka na fatwa hapa tumeambia siku moja kula siku moja kufungua, mkatoka hapa na nini. Saumu za suna hizi, hula na hufunga, si Ramadhani. Narudia, usije ukatoka na riwaya yako nyingine ukatoka nisingizia mimi. Saumu za suna, Mtume asema yuwafunga na siku nyingine wafanyaje? Yuwala na yuwaswali na yuwalala. Ani ibada gani zote ni za suna hizi, yuwaswali na yuwalala na anaoa wake. Kwenye hili na mmeleta bid'a zenu nyinyi. Mtume hakusema anaoa mke, sema anaoa wake. Lakini mmeleta bid'a. Hakuna hata riwaya dhaifu sahaba mmoja alikuwa na mke mmoja. Nampa challenge mtu anipe riwaya moja, kuna sahaba mmoja alikuwa na mke mmoja. Hakuna hata riwaya dhaifu, hakuna. Watu wote, masahaba wote ni wawili, ni watatu, ni wane, ni wawili, ni watatu, ni wane. Sasa nyinyi hii mmetoa wapi yenu hii ya kuwa na mke mmoja kama kibula cha msikiti? Hii ni bid'a atakaiondolewe, yataka iondolewe. Mwacheka kwa sababu nyinyi nyote ni katika wale mmesema wa in khiftum alla ta'dilu, yani nyote mmetukua mwisho wa aya kwamba ukiogopa kutokuwa na uadilifu. Kwa hivyo nyote hamfai kuwa mashahidi nyinyi. Sijui hata hizo harusi zenu mkiozashana shahidi huwa nani? Sababu nyote mmesema nyinyi si waadilifu. In khiftum alla ta'dilu, ukiwa ni muoga huwezi kufanya uadilifu. Na uadilifu kwenye kitu gani? Ni zile zinazohesabika, si uadilifu wa moyo. Uadilifu si wa moyoni. Mtume sallallahu wasalamu alayhi asema Allahumma qismi fima amlik, hizi ninazozimiliki nazigawa sawa sawa, huyu 10, huyu 10, huyu 10, huyu 10. Fala ta'khudhuni fima tamlikuhu wala amlik, usinipatilize kwa unachokimiliki wala mimi sikimiliki. Kitu gani? Moyo. Tumesema moyo haumiliki. Wewe huwezi kunambia una wake watatu wawapenda wote sawa sawa. Ni urongo, utakuwa ni mrongo. Kuna mmoja atakuwa ni mkorofi, kuna mmoja atakuwa ajipendekeza.
Lazima moyo utapindukia wapi? Kwa ule mkorofi au kwa ule anajipendekeza? Ni maumbile ya binadamu haya. Lakini hili jambo tumekuja sisi kwenda kinyume. Angalia Mtume hapa, haina hii ndio balance. Mtume akasema wa atazawwaju nisa. Yule alikataa kabisa, akasema mimi sitaki kabisa. Yaani mimi tafunga mambo haya, mimi kazi yangu itakuwa kufanya ibada tu. Mtume akamwambia a, sivyo, hamkuumbwa hivyo. Tumeumbwa kufanya ibada, tumeumbwa kuzaana, tumeumbwa kufanya na shughuli nyingine, lakini kile tunalolifanya yatakikana tulifanye kwa uzuri wake. Nafikiri wengi wenu mtakwenda kuvuta masikio leo, maana hii inaonekana iko online na ule chuma ambaye ndio ameiweka kamera uzuri zaidi katika kurekodi haya. Mimi siogopi, lakini hawa wenye kucheka kila mmoja atakwenda kuulizwa, nilikuona ukicheka cheka ni wewe nao katika, utakwenda kuulizwa maswala, utajua, tafuteni majawabu ya kujibu huko. Istimraria katika kuhudhuria majalis ya dhikr, katika muinat ya ibada ni mtu kuwa anapenda kuhudhuria majalis ya dhikr, majalis ya ilmu. Kwa nini majalis ya ilmu iwe ni muina katika kufanya ibada? Kwa sababu waweza ukaelezwa jambo wewe maisha yako ulikuwa hujalifikiria jambo kama lile, wewe hujalifikiria, lakini ukaenda ukahudhuria majalisi ya ilmu ukapata nukta ya kukubadilisha fikra zako, namna ulivyokuwa ukiishi, ukaleta revolution kikamilifu, ukabadilika kabisa. Kwa hivyo Sheikh ataja katika mambo ambayo ni muhimu sana Muislamu awe nayo katika program zake za kila siku, awe na time ya kuhudhuria majalisi dhikri. Kama hukuweza kuhudhuria, siku hizi mnabeba nyinyi majalisi dhikri, mnayabeba mikononi. Kila mmoja wenu ana smartphone, ndani yake kuna khairi, kuna mashari. Wewe mwenyewe ndio utumizi wako. Ukitaka khairi utaipata, ukitaka shari ndio mlango wenyewe, asili yake wenyewe waliotengeneza walitengeneza kueneza shari. Lakini ukiingia pale utaweza kupata mauidha. Hata uweza ukawa hukupata time ya kuhudhuria msikitini pengine wa kwenye darsa, lakini unayo smartphone, sikiliza hata dakika 20 30, sikiliza. Kule kusikiliza mauidha, mwanadamu anatanabah. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka tukumbushane. Kule mwanadamu ni mwingi wa kughafilika, anaghafilika mwanadamu, lakini ukisikiliza utatoka katika ghafla, utapata tanabbu. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya awamil ambazo zamsaidia mwanadamu katika kuwa na husn ya adai ibada zake. Hizi muinati li taati Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yenye kumsaidia mwanadamu katika kufanya ibada. Nitatoa fursa ya masuala, kama hamna suala basi tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kukimbia majamu kwetu kule nao kuna tabu yake nao. Naam, kama mtu ana swali.
Sasa hawa wanaosema fa in khiftum alla ta'dilu, pengine utawaweka sawa vipi wakisema sisi tumetegemea hii aya pekee?
Wajua huku ni kutaka kujitoa kwenye masulia. Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani, zuyina linnas hubbu shahawat minan nisa, maumbile ya mwanadamu apenda wake wengi, maumbile yenyewe. Na tusidanganyaneni jamaa, tusidanganyaneni. Maumbile ya mwanadamu hatosheki na mke mmoja kimaumbile yake. Ukweli huo ndio ukweli wa mambo. Maumbile yake Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuumba vile. Zuyina linasi hubbu shahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantara. Haya ni maumbile mwanadamu kupenda hivi vyote. Sasa hii hoja ambayo watu ukimuuliza kwamba mimi ni wa in khiftum alla ta'dilu, mkiogopea kwamba hamwezi kufanya uadilifu, fawahida, watu wote hii wanaichukulia ni kijisababu tu, kwa sababu wanawake ni wengi. Lau tutaingia kwenye kila nyumba kuna mwanamke mjane. Wacha watu, wacha wasichana, kuna wake wajane ambao wamefiliwa na waume. Yani idadi ratio ya mwanamke na wanawake na wanaume haziko sawa. Wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Ndio sharia ikatoa nafasi kwamba tuoe wanne, na katika kuoa wanne kuwe na uadilifu katika kuishi na wao. Sasa hili tunalojitegemea hiki kisababu chetu tunachokitoa ni kisababu kusema ukweli, kutaka kujitoa katika ile masulia basi. Lakini si ukweli. Ukitoka hapo nje kikupita kishuga kikupita watizama. Kwa nini wakitizama? Na wewe umekubali kuishi na mmoja, ulikuwa uweke macho yako chini usitizame. Huwezi, maumbile yako yameumbwa vile. Na huwezi siku zote kula biriani, hata kama biriani ni mzuri. Nafikiri watu kuna na watoto wadogo hapa, lakini lugha hiyo imefahamika.
Fikhi gani? Angalia ustadhi, fikhi gani itumike wafahamu wanawake kwa kuwa kukubali kutiliwa sheria?
Ha? Fiqhi ya mwanamke kumtoa kwenye wivu hakuna. Mwanamke atabaki ana wivu siku zote. Ni wanaume wajifundishe mbinu za kuonesha wewe wapenda wote. Nakumbuka Sheikh Mungu Abrahamu, Sheikh Msallam alitukua leso gora nane. Leso gora nane. Kisha kila akienda kwa mmoja huenda na nne. Kenda nazo kwa ule wa kwanza, umeona vile kupendao nne hizi. Tukua wewe kwanza yako, chagua wewe utakayo wewe, zile nyingine tapeke wale wengine. Akisha kuitoa ile moja, aiongeza moja, ibaki hizi nne vile vile, kwa sababu ana nane, arudisha nne vile vile. Amwende na ule wa pili, ambe haya, chagua wewe, mbona nakuletea wewe nne kwanza, uchague wewe. Ukisha kuchagua, ukitukua wewe, kisha zile nyingine tapelekea wale wengine. Yule akichukua itia moja nyingine, baki nne vile vile, mpaka watu wote wanne wakaona kwamba kila mmoja anayo kwenye moyo wake, yeye ndiye anayependwa. Waume wataka wajue fiqhi hii. Basi waume wajue fiqhi ya kutuliza yale majumba. Maana sio ukiwa wake wawili kisha utaka kufanya ni jabari. Lazima uwe na busara na hikma, namna gani ya kuweza kuzifanya zile nyumba mbili ziishi kwa utulivu. Na kila mmoja ni wewe umuoneshe tu kwamba yeye wampenda yeye kumshinda mwingine. Na urongo huo umeruhusiwa kisharia. Katika urongo ulioruhusiwa kisharia ni urongo kuambia wake wawili, kwa sababu ulijulikana utasema urongo, huna budi, ndio sharia ikakufungulia. Maana ungefinywa ukaambia useme ukweli baina ya wake wawili, hakuna awezaye kusema ukweli baina ya wake wawili. Watoka wapi? Anatoka kwenye shughuli, watoka kule, na ilikuwa si siku yake, umepitia huko. Watoka wapi? Anatoka kwenye shughuli zangu nyingine huko. Urongo ule umeruhusiwa. Sasa sheria imekuruhusu kusema urongo ili kutuliza, kwa sababu ule wivu. Angalia Bi Aisha, kimeletwa kisahani, yule mwenye kuleta asema hiki chatoka nyumba nyingine, alikipiga mkono pa kavunja kila mbali. Kutajwa tu kwamba hiki kisahani, Mtume alisemaje? Gharat ummukum, mama yenu amefanya wivu. Akakitukua kile kisahani kilichovundika akakiungaunga, akamwambia basi hiki kitabaki kwako. Akatukua chake kizima akampa yule aliyokuja, akamwambia hiki mpelekee mwenyewe, maana wewe umpewa kisahani kizima kuja nacho huku, huyu ndiye amekivuta, basi kwa kule yeye ndiye alikivuta, basi hiki kitabaki kwake cha kuvundika.
Lakini Mtume hakuwa mkali kama ni wewe kivunda. Wewe si hivyo Sheikh. Angalia Mtume sema gharat ummukum, mameno amefanya wivu. Yale mameno amefanya wivu. Hakukasirika Mtume salawatullahi wasalam. Lazima sisi tujue how to handle ladies. Wanawake ni wanawake. Lazima tujue namna ya kubembeleza. Sio wewe unataka kutia taya na kubembeleza hujui. Utatazama chombo baba. Tumeelewana sio? Wewe unataka kuongeza taya na hujui kubembeleza. Si tombo kitazama? Bas shida shekhe iko kwa wanaume, si kwa wanawake. Wanaume akipata ndogo ndogo kule kukubwa hukusahau. Sasa yale makosa huenea, watu huzungumza yale makosa anayofanya fulani. Ukimtajia mtu jambo hilo atakwambia angalia fulani, angalia fulani, angalia fulani, na yote ni makosa. Kwa hivyo lazima sisi wanaume tujirekebishe. Si kwamba hili jambo haliwezekani. Mbona wa Nigeria wameweza? Nigeria ukioa mke mmoja, yule mke wa kwanza yule ndiye hukuletea wa pili. Kwa sababu yule wa kwanza akiwa wewe mke wako, wewe na mke mmoja, yule mke wako ule hawezi kutembea kule nje. Akitembea wanawake wenzake wakimwambia mchoyo huyo, mchoyo huyo, mchoyo huyo, hawezi kutembea barabarani, wanawake wenzake wamsoma. Kwa hivyo yeye mwenyewe atakwenda kumtafuta wa pili akuletee, na yule wa pili atakwenda kumtafuta wa tatu, kwa sababu kila anaingia kule kwao wana tabia kwamba yule mkubwa anakuwa ndiye rank, yule wa pili anakuwa rank 2, ule na yule wa tatu anaingia naye ndo kumtafuta wanne kamleta. Sababu huyu wanne ndiye ayawelak, yeye ndiye atakuwa mwenye kuhudumu katika ile nyumba. Waishi pahali pamoja wote wanne. Hawa kwetu, hawa wetu wana nini? Lakini sisi makosa ni ya waume, si wanawake. Ukikaa na wao kwa uzuri wanakubali tu. Bora wewe ile adala ipatikane, usiwe huu mwingine ukienda kwake umefurana furana, kwa ule mwingine ukienda ndio unatabasamu. Fanya adala uishi nao, atakubali tu. Kwani hakuna watu wenye wawili wawili hapa? Wako. Wapo watu wenye wawili. Lakini sisi wengine makosa yetu nini? Hatujui namna ya kuhandle 2 au 3 wives. Makosa ni ya waume, mimi si walaumu wanawake. Wale kimaumbile yao kwa uwivu wameumbwa nayo. Kwa hivyo kitu cha kawaida. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana tukiingia bahari hiyo haimaliziki hiyo. Na ndio jamaa wanaoipenda. Watatusahauzisha ayyukum ahsanu amala. Tusisahau ile kwamba tukifanya amali tutafanya nini? Uzuri. Tutatafuta kufanya amali mzuri zaidi. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie haya masiku yaliyobaki, taka tujitahidi zaidi. Sio kuregeza kamba, nataka kukaza kamba. Haya masiku yaliyobaki ni masiku yataka tuongeze bidii zaidi katika masiku kama haya. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali amali zetu na tujalie min utaqa'i minan nar. Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا فيما علمتنا وزدنا علما يا الله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أحسنت وجزاكم الله خير.